Kwa sasa tunafahamu tumeingia katika mfungo ama mwezi wa Ramadhani. Sasa huu ndio mwezi ambao unatakiwa urudi kwa Mola wako. Kwa hiyo kama kuna mambo yote mabaya ambayo umeshawahi kuyafanya, basi unatakiwa kuyasafisha wakati huu kwa kufanya mema ama kwa kutenda wema. Sasa moja kati ya kitu ambacho Mwijaku ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana, ilikuwa ni posti ambayo aliposti ambatano la picha linalomuonyesha Kajala, na aliandika ujumbe huu hapa. Aliandika, inshallah kesho ni mfungo, my lovely Kajala, maisha yanatufunza mambo mengi sana. Endapo tungekubali kujifunza tungepiga hatua fulani ya maisha. Akaenda paragraph ya pili akaandika, leo nimejifunza kitu kinaitwa life consistency. Tukipata sehemu ambayo kuna riziki tusichezee, wanasema maintain. Na kutakia mfungo mwema my lovely dada, inshallah tusameane kama tumekwazana, inshallah. Akawa amemaliza kwa kusema hivyo, na hizi ni picha za Kajala ambazo ameziposti hapa. Tunafahamu kwamba Mwijaku by the way, kipindi ambapo Kajala alikuwa na date na Harmonize, maneno mengi sana aliweza kuyaongea na alikuwa akikandia sana walipoachana. So kuna maneno mengi mabaya ambayo aliongea kuhusiana na Kajala na alikuwa akimwattack sana kwenye mitandao ya kijamii. So leo ni kama anatubu na kumuomba Kajala amsamehe kwa yote ambayo wameshawahi kukwazana huko nyuma, kwa sababu anaingia katika mfungo wa Ramadhan. So hatopenda kuwa na mabaya ama kinyongo kwenye mioyo ya watu wengine. Vipi wewe una maoni gani baada ya Mwijaku kuongea mabaya mengi kuhusiana na Kajala, kumuita mzee na vitu kama hivyo? Sasa hivi amekuja kuomba radhi na wanataka wafungue chapter mpya ya maisha. Kwa upande wako ungekuwa Kajala, ungeacha yapite ama ni kitu gani ambacho ungekifanya? Kwa sababu huu ni msamaha, na msamaha siku zote unaweza ukakubaliwa ama ukakataliwa vile vile. So niambie kwenye comment section, wewe ungevaa viatu vya Kajala ungekubali hichi ama ungeendelea kukaza kwa sababu alishakuchafua sana? Mimi naitwa Lil CK Papi moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.